Mlituambia tuache lawama tufanye kazi, na sisi tumeamua kufanya kazi. Sasa msituambie tuache kazi tusikize miziki yenu, tupo kazini. Hatuwezi tukaacha kazi tukasikiza miziki yenu. Kazi ni kazi bro, tupo kazini. Msituambie go YouTube sijui ka subscribe my no, tupo kazini. Tupo kazini, kazi ni kazi, wafanya kazi wenzangu hai. Tuendelee na kazi, maana sisi ni watu wa kazi. Vibao kata vishaanza huko, bado wengine watafata. Leteni vibao kata, mtuoneshe viuno vyenu vigumu kama vichwa vya mbwa. Hai, tupo kazini eh. Naomba msitu disturb, disturbance. Mtajua huko huko kudisturb, disturb, disturbance, disturb, dis. Niandikeni kwenye comment neno gani linafaa mimi huko hata sielewi Mnyakyusa mimi Kiingereza na mimi wapi na wapi shoga. Kwa nataka tu kujishaua.
Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea.
Kipindi hiki bana ni kipindi kigumu sana kwa wasanii wa muziki wa Tanzania. Nadhani kwamba baadhi ya kauli ambazo walizitoa kabla ya uchaguzi na wakati wa kampeni za mwaka 2025 zitawaponza kwa muda mrefu sana. Sasa umetoka kumsikiliza mdada ambaye ameamua naye kuja kuwavaa Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz moja kwa moja kutokana na kauli za kusema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, lakini pia kila mtu afanye kazi, waache kulalamika. Yaani kila awamu nyinyi mnalalamika tu, mara serikali mbaya, mara na nini na nini. Diamond akadiriki kusema kwamba wale wapinzani na wale watu ambao wanawajaza ujinga kwamba serikali ni mbaya, waambie washtuke kwamba serikali hii itakuwepo na itaendelea kuwepo. Cha msingi kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu afanye kazi, mwache kulalamika. Sasa ndio maana umemsikia mdada yeye kupitia hiyo clip amesema kwamba sasa hivi Watanzania hawana muda kabisa kwenda kusikiliza magoma ya wasanii wao, hawana muda kabisa kwenda kusupport kazi za wasanii wao, wao wako busy kufanya kazi. Sababu alisemaje? Kila mtu afanye kazi, waache kulalamika. Sasa kuhusiana na muziki, huyu mdada anajaribu kusema kwamba wasanii waachie ngoma zao kama kawaida, lakini wakusikiliza ngoma zao watakuwa ni hao wasanii wao wenyewe, sababu Watanzania sasa hivi hawana muda na kusikiliza miziki yao, hawana muda na kufuatilizia kazi zao za sanaa. Zaidi zaidi wao wana muda wa kufanya kazi, sababu ndio kauli mbiu ambayo ilitoka na ilitolewa na hawa wasanii wenyewe ambao Watanzania wanasema kwamba wamewatengeneza kuwa mastaa. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba wamekosea sana kuwatengeneza watu wasiofaa kuwa mastaa, alafu wale ambao walifaa kuwa mastaa ambao wanaweza kusimama nao kwenye kipindi kigumu kama hichi hapa hawakupewa hiyo fursa. Sasa huyu mdada amefunguka kwa upande wake, anasema kwamba yeye na Watanzania wenzake samahani, hawana muda kabisa kufuatilizia kazi za wasanii, zaidi zaidi wao wameingia kazi, hao ni watu wa kazi na lazima wafanye kazi, na wakipewa kazi waweze kufanya, hawezi kosa kufanya kazi. Sijui unanielewa vizuri. Una maoni gani kuhusiana na huyu Sister Du bana, kuhusiana na mtazamo wake? Na nataka nijue pia kama wewe pia umeamua kuwakataa wasanii wako, umeamua kufocus na kazi sababu wewe ni mtu wa kazi na ukipewa kazi huwezi kuacha kazi.